Uhali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, nakukaribisha kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 siku ya Ijumaa. Na kama ilivyo ada, siku ya leo tuna gazeti la Mwananchi, bila kulisahau gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na pia vile vile tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikusihi tu usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, na pia vile vile waweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Na moja kwa moja twende tukatazamie habari ambazo zimetanda kwenye magazeti ya leo, na habari kubwa iliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi: ngoma ngumu kesi ya Mbowe, kielelezo chazua maswali, jaji akubali pingamizi la mawakili wa utetezi, mnyukano wa vifungu, hoja wawapambanisha mawakili mashahidi. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali ya kuna kichwa riba kubwa benki, habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mwinyi anusa upigaji serikalini, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akipokea ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar Dr. Othman Abbas Ali katika hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Ikulu mjini Unguja siku ya jana. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inasema machinga wenye ulemavu wapiga kambi UNHCR da, na kuna habari ikiwaonyesha wamachinga ambao wamebeba bango kubwa linalosema mama akasema tusikilizwe. Kwa nini mkoa na wilaya ya Ilala hawataki kutusikiliza wafanyabiashara ndogo ndogo wenye ulemavu? Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba utusikilize. Habari ambayo inapatikana kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa 3. Balozi Tsere asema rais akutane na wanaodai katiba mpya, habari ambayo nayo unaipata kwenye ukurasa wa 5. Na sasa hebu tuviangazie vichwa vya habari kwa upande wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Kuna habari kutokea ukurasa wa 3 inasema ongezeni ubora kahawa ili walipe zaidi. Tanzania Uganda kuondoa vikwazo usafirishaji wa mizigo. Na kutokea ukurasa wa 8, Ndugai yamuonya Jenerali Ulimwengu, kauli ya balozi wa Marekani yaibua wadau wa siasa. Profesa Mkumbo avipa kazi vyuo vikuu nchini. Na kuna habari kutokea ukurasa wa 9, Iringa afungua fursa kwa wawekezaji, waziri ataja changamoto sekta ya fedha, wahasibu wakumbushwa maadili ya kazi, mahari yazua jambo mazishi walioteketea moto Mwanza. Kutokea ukurasa wa 10 kwenye maoni na uchambuzi, usalama viwanja vya ndege jukumu letu sote, matibabu kidijitali ndiko dunia ya tehama inakoelekea. Hayo ndiyo maoni na uchambuzi kwa siku hii ya leo. Na hivyo ndivyo vichwa vya habari vya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Ili kusoma habari kwa undani zaidi, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo ili uweze kujua nini ambacho kimejiri zaidi. Na sasa nilikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imepewa uzito kwa siku ya leo, mafuta aliyopo yatosha siku 15, serikali yaja na mkakati kukabiliana na uhaba wa nishati hiyo, habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Kutokea ukurasa wa 3, wavuta bangi wa tishio kwa wanafunzi, elimu chanjo corona yapunguza wagonjwa, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 5. Waziri ataja sababu riba benki kutoshuka, habari ambayo pia inapatikana kwenye ukurasa wa 5. Machinga sasa watolewa hofu jengo jipya la Kariakoo, habari ambayo utaipata kwa undani zaidi kwenye ukurasa wa 3. Kesi ya Mbowe, korti yakataa kupokea kielelezo cha Jamhuri, habari ambayo nayo utaipata kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 2. Spika Ndugai atoa onyo dhidi ya kauli ya Jenerali Ulimwengu, habari ambayo utaipata kupitia ukurasa wa 4. Kutokea kurasa za ndani kuna habari kutokea ukurasa wa 3, USAID yaahidi kusaidia sekta ya ardhi, na kutokea ukurasa wa 4, bunge lataka sheria ndogo zifumuliwe. Kutokea ukurasa wa 5, mwalimu wa chekechea adaiwa kumbaka mtoto, elimu ya chanjo uviko 19 yapunguza wagonjwa, Mwigulu ataja sababu riba za benki kutoshuka. Na kutokea ukurasa wa 6 kwenye maoni na uchambuzi, Tusifanye mzaha maji, serikali ivalie miwani mikopo hii yenye ajenda siri kwenye vikundi. Ni ukurasa wa Muungwana lazima nilonge. Kutokea ukurasa wa 7, taa za barabarani usiku shida Mwanza, uhaba wa maji waziibua mamlaka, RC alivyowakingia kifua wavuvi. Na tukitazama kutokea ukurasa wa 8, mwalimu matatani kwa madai kuoa mwanafunzi, serikali kuendelea kuboresha sekta ya umwagiliaji. Na ukurasa wa 9 kuna habari inayosema Warioba akunwa na mafunzo ajira, RC Shigela sasa aingilia kati shule kukosa vyoo. Na tukimulika kwenye ukurasa wa 10, neema biashara ya madini yanukia kwa North Mara, ukatili kwa wenye ulemavu umulikwe, TCB yawezesha wanawake 300 elewa masuala ya fedha. Na kwenye habari kutokea jiji la Dodoma, mawaziri wakutana kujadili mpango lishe, sheria kwa bana wasiorejesha mikopo halmashauri sasa ya iva, Ziwa Victoria kumaliza kero ya maji Dodoma. Na kutokea kwenye habari za jiji la Mbeya, RC aagiza hati za wafanyakazi wa kigeni, UWT yasaka milioni 78 ujenzi ofisi na nyumba, LATRA yataja kiini ajali barabarani. Na habari za Zanzibar kutokea ukurasa wa 17, kesi 49 ujauzito zaripotiwa Zanzibar, Othman Masoud asisitiza mabadiliko sera ya mtoto, apigia debe wanafunzi kusoma sayansi. Na kwenye habari za kimataifa ukurasa wa 19, ripoti yasema 7500 waliuawa DRC mwongo mmoja, Boeing kuzifidia familia ajali ya ndege Ethiopia, China Marekani kudhibiti mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hizo ndizo habari ambazo zinapatikana kutokea gazeti la Nipashe, na ili kujua undani zaidi wa habari hizi basi pata nakala yako ya gazeti la Nipashe ili uweze kupata habari kwa undani zaidi. Na sasa nilikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imepewa uzito, Rais Samia akaribisha wawekezaji wa Misri, habari ambayo inapatikana kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi aonya viongozi ripoti ya CAG, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 2. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akishuhudia mabadilishano ya hati za makubaliano kukuza uwekezaji kati ya Tanzania na Misri iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini Dr. Maduhu Kazi na mkurugenzi mtendaji mkuu wa mamlaka ya uwekezaji na biashara huria nchini Misri Dr. Mohamed Abdul Wahab Cairo jana. Rais Samia yupo Misri kwa ziara ya kiserikali ya siku 3. Pia kuna habari yasema miaka 60 ya uhuru, uchumi nchini wazidi kuimarika, habari ambayo inapatikana kwa undani zaidi kwenye ukurasa wa 7. Mahakama yapokea pingamizi la Mbowe, habari ambayo utaipata kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 2. Wagombea vyama 13 wachukua fomu Ngorongoro, habari ambayo inapatikana kwa undani zaidi kwenye kurasa za ndani. Na tukitazama vichwa vya habari kwa upande wa ndani, Dr. Mwinyi aonya viongozi ripoti ya CAG. Na tukitazama habari kwa upande wa ndani, TAMISEMI yaruhusu watumishi 364 wahame, mfuko wa Nyerere kusomesha wanafunzi 10 vyuo vikuu, habari ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa 3. Kutokea ukurasa wa 4, UN yafikiria kuongeza muda ufadhili miradi ya maendeleo, watoto 892 wafanyiwa ukatili Ileje, wizara zataka jengo la Tanzanite lifanane na madini, serikali yaonya waajiri vielelezo rufaa za watumishi. Na tukitazama tahariri ya mhariri kutokea ukurasa wa 6, tuna kila sababu kuokoa bilioni 475 tunazotupa nje. Na kutokea ukurasa wa 7, Mwigulu asema kopeni riba zipungue, aonya kutumia deni la taifa kupakazia viongozi, kasi ya Samia kuifanya Tanzania kama Ulaya. Na kwenye habari za bunge ukurasa wa 8, serikali kuendelea kulinda watoto dhidi ya ukatili wa kingono, Pemba na Unguja waripoti matukio 157 ya wizi, wafugaji wadogo 116 wapata nafasi ranchi za taifa, vijana 77,000 wapatiwa mafunzo ya wanagenzi. Na tukitazamia habari kutokea mkoa wa Dodoma kwenye ukurasa wa 14, TBS yaonya wanaohariri mwisho wa matumizi, serikali kupunguza namba vikundi vya mikopo fedha za ndani, ataka wanaojihusisha na ukeketaji kuacha mara moja. Kutokea ukurasa wa 15, Machifu Ruvuma waombea taifa korona itoweke. Magonjwa ya moyo, kisukari yasumbua wengi. Chuo cha tiba Bugando chaimarisha utafiti. Kutokea ukurasa wa 16, wasafirishaji waelimishwa udhibiti uzito wa magari. Elimu mbadala kunufaisha wasichana 12,000 waliokatisha sekondari. TAKUKURU ya asa viongozi upitishaji fedha haramu kwenye akaunti. Na kwenye habari za kimataifa kutokea ukurasa 18, China Marekani waingia makubaliano tabia nchi. Aliyemwachia huru Mandela afariki dunia. Rais Nyusi amfuta kazi waziri wa ulinzi. Urusi WHO wazungumzia chanjo nyingine ya COVID-19, wakutana kujadili soko la mafuta. Na kutokea kwenye habari za Zanzibar ukurasa wa 19, bilioni 50.6 kusaidia uwezeshaji wananchi kiuchumi. SMZ kuipitia upya sera ya mtoto. Mahakama za udhalilishaji zaanza kwa kasi. Na hivyo ndivyo ambavyo tunavyomaliza kutokea kwenye gazeti la Habari Leo. Ili kupata undani wa habari zaidi, basi pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo. Na mpaka hapo ndipo tufikia tamati ya kukuletea kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo. Na pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @AQOnlineTV. Jina langu ni Ramadhan Jande. Nikuache na msemo wa Waswahili unasema, ada ya mja kunena lakini usinene yasiyo maana. Nikutakie asubuhi njema na utekelezaji mwema wa majukumu ya leo. Bye bye.